Yes bana, unapoanza kunicheki right now kupitia laptop yako, screen ya simu yako, desktop yako, you know time it is, man. Kumbuka mimi presenter mtu safi, mtu makini, Abdul Sinimba, balozi wa Kiswahili. Leo katika kipindi chetu cha Nani Mkweli Entertainment niko na msanii wa hapa hapa nyumbani nchini Kenya, mjini Mombasa 001. Guess what? Niko na Ali Mahaba Boy, mmoja kati ya wasanii wazuri sana ambao kwamba wanakimbiza wana timu vumbi. Tutakuwa naye kwenye exclusive yetu. Muda wako ikifika unagonga like, comment, share, alafu nakwenda sawa. Oi, usitoke. Mambo vipi Ali Mahaba Boy?
Mimi niko fresh.
Karibu sana katika Nani Mkweli Entertainment.
Nashukuru mimi nakaribia, nashukuru sana.
Okay, tukianza interview yetu, kama hujui kutoka kwa Ali Mahaba Boy, alikuwa ni mpigaji wa ngoma za traditional dance, lakini akaswitch katika kuimba. So tunataka kujua ilikuwaje ukatoka kwenye kupiga mpaka ukaingia kwenye sanaa ya kuimba sasa.
Unajua katika maisha ni lazima uanze moja na inayofuatia ni mbili. Kumaanisha nilipokuwa ni cultural dances nilikuwa skuli, na kadri ninavyoendelea vile vile nikazidi kukijenga kipaji changu zaidi, nikaamua kuswitch kule, nikarudi katika muziki wangu ambao huu muziki wangu nimeuleta na idea yangu, nikasema badala niuite Bongo Flava, nikasema hii ni Mwambao Flavor. Ambao Mwambao Flavor nilimaanisha kwamba ni muziki wenye umebase kuchukua lugha tofauti tofauti, nikimaanisha Kihindi, Kiarabu, Kizungu, yaani kila aina ya yaani kila aina ya lugha kujaribu kuleta ile ushawishi zaidi katika mashabiki wangu. Ndio nikasema hii ni Mwambao Flavor, ambao muziki huo ulikuwa ukiimbwa sana na wazee akina Ahmed Balo, wale akina Yusuf Tenge, kina Maulidi Juma. Nikasema basi muziki huu venye umepotea, wacha basi nirudishe.
Safi. Okay, sasa 2019 umekuwa mwaka wako bora sana. Umefanya vizuri sana, much love kwa hiyo. Endelea kufanya vizuri. Sasa tutaka tuambie plan zako za 2022, 2020 zinakuwa vipi?
Yaani kusema ule kweli, katika recording pale kwa Shirko Media, kwa sababu na rekodi pale, katika recording yangu pale nina rekodi album mbili zenye sija release.
Ndio.
Kwa hivyo chenye nawaambia mashabiki zangu, nawaambia kwamba wazidi kutarajia mazuri, kwa sababu pale nimejiandaa fresh, yani kiufupi. Kuna mawe pale ninafanya na collab zaidi ya tatu na ndugu zangu wa Tanzania, lakini kwa brackets management haiwezi kuniambia kwamba niwataje wale ndugu zangu. Kwa hivyo mashabiki wangu mwaka ujao watarajie mawe zaidi, ninayaleta vitu fresh fresh kabisa, watazidi kufurahikia kwa sababu ninajipanga kiukweli, ninajipanga fresh yani.
Sasa Likoni ni mji ambao kwamba unatoa vipaji kibao, umetoa wasanii kibao, lakini katika vipaji hivyo havidumu kwa muda mrefu. Kwa mfano kuna wasanii kama walikuwa Rude Boys walikuwa wakifanya vizuri, kuna Daddy Sele, kuna Fisherman. Ali Mahaba Boy, unatuahidi gani sisi, unatuahidi nini sisi mashabiki zako ambao kwamba tunakutarajia kufanya mambo mazuri kila siku?
Kwa hiyo naweza kuambia hivi, vipaji vivyo Likoni, lakini uwekezaji, yani inamaanisha hamna wawekezaji katika vipaji vile. Basi hata kama wewe ni mkali vipi, lakini kama huna mtu mwenye atakushikilia mkono kuendeleza kile kipaji chako, uongo. Sasa kimimi naweza sema management yangu imejipanga fresh, ndio mpaka ikaamua kunipeleka studio nzuri, kwa sababu kufanya ngoma pale kwa Shirko Media sio lele mama, audio moja pale ina cost kama 25,000 za Kenya. Kwa hivyo management yangu ndio itakayonifanya mimi niendelee mbele zaidi. Management yangu vile vile ndio itanifanya mimi basi nirudi chini vile vile.
Okay, sasa unasema kuwa ni paka uwekezaji kwenye muziki.
Yeah.
Watakusema Rude Boys, kina Fisherman, kina Daddy Sele, kitu walikosa ni uwekezaji ndio kufanya muziki wao haukuendelea.
Naweza sema Fisherman ama Daddy Sele walikosa wawekezaji katika muziki wao, kwa sababu ukiangalia mtu kama Fisherman ama Daddy Sele ni waimbaji wazuri. Mtu kama Daddy Sele mwanzo mimi nina ukaribu sana, hata leo wenyewe ninakuwa na Daddy Sele. Kwa hivyo Daddy Sele huwa nikimuuliza, bro, kuna uwezekano wa kurudi kwenye game? Yusema uwezo mimi ninao wa kurudi, hata sasa hivi naweza kurudi kwenye game, lakini je, ni nani atasimamia katika kilabu changu? Unanipata? Kwa sababu kurekodi ngoma tuseme kama 20,000, kufanya video almost kama 200,000, kama hauna kitu nani huwezi fanya vitu vizuri. Kwa hivyo yani hata hiyo collab yenyewe, kwa mfano kumtafuta mtu kama Mbosso ama Slay, mpaka umshikishe kitu kizuri. Kuelewa, kwa sababu ile ni biashara. Huwezi mpata mtu bwana mimi nataka kufanya kazi kishikaji, haiwezi enda hivyo. Unanipata? Kwa hivyo ukipata mwekezaji vizuri, basi utafika mahali pazuri.
Okay, kuna siku labda Ali Mahaba Boy atakuja kuondoka ATL Music kama alivyofanya Harmonize kuondoka WCB.
Kiukweli fikra hizo hazipo katika ndoto zangu, kwa sababu mimi mwanzo ni mtu ambaye ninasoma dini sana. Na mtu mimi huwa napenda sana kutoa shukrani kwa mtu yoyote ambaye yutoa jasho lake kunisaidia mimi. Hata wewe tayari kakaangu, nishafuatilia sana, mimi nakufuatilia sana. Ndio maana yule boss wangu aliponiambia kwamba kuna mtu huyu atakafanya interview na wewe, mimi namwambia fresh, hata kama wapi mimi nita.
Much love.
Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kutoa shukrani kwa mtu mwenye ananisaidia. Ndoto za kwamba ati nije niepuke ATL Music ni uongo, labda kutokea tofauti ambazo pengine zitanilazimisha nitoke, lakini mimi kimimi haiwezekani.
Na unaona labda ni sahihi kwa Harmonize kutoka Wasafi na sasa hivi vile vita ambavyo vinaendelea baina yeye anampiga vita akishirikiana na Clouds Media.
Mimi naweza sema kwamba siwezi jua tofauti wao uko wapi, lakini kimimi hasa naweza sema Harmonize hajafanya jambo la busara. Kimimi yani binafsi, sababu najua Harmonize anatoka mahali ambapo ni zero kabisa. Asingefaa kwamba aiweze kuisalitilia kampuni yake. Kimimi naweza sema hajafanya jambo la maana.
Okay, tuachane na story ya Harmonize. Na kuna siku kuna mtandao mmoja wa Tanzania nafikiri unaitwa Mgahawa uliwahi kupost kuwa kuna msanii wa Tanzania mkubwa ameomba kufanya collab na Ali Mahaba Boy. Baadaye kwenye status nikaja nikaona meneja yako Baba Ali amesema kuwa atasubiri sana. Kwanza tukitaka kujua mashabiki zako na Reignhood Media ni msanii gani huyo, alafu na kwa nini atasubiri?
Wajua siku zote wewe unapofanya kitu kizuri lazima watu wengi wanaangalia. Sasa kuna msanii anaitwa Barnaba kule Tanzania.
Ndio, Barnaba ni msanii mzuri sana.
Sana sana Barnaba ana ukaribu sana na producer wangu. Ndio pale producer Shirko alienda kule akasema huyu kijana mimi nina uwezo wa kufanya naye kazi, huyu kijana mimi namkubali 100%. Nilikuwa na uwezekano ningefanya naye kazi. Ndio Shirko akaja akaniambia, akamwambia maneja wangu Babu Wali kwamba Barnaba amesema hivi na hivi na hivi. Je, kuna uwezekano wa huyu dogo kufanya kazi na Barnaba? Sasa maneja wangu ajua lazima apige simu juu zaidi kwa bosi aulize, je, vipi Barnaba amesema hivi? Je, kuna uwezekano wa Mahaba kufanya kazi na Barnaba? Bosi wetu ana ile kwamba nataka huyu dogo, alisema kwamba nataka huyu dogo atoke yeye kama yeye. Sitaki kwamba basi Barnaba ndo amembeba mtoto kumfikisha mahali pazuri. Kwa hivyo ilishindikana kwamba mabosi wangu pamoja na management yangu walisema kwamba huyu dogo ni ajifikishe yeye mwenyewe mahali pazuri mwanzo. Ndipo hata kusema zile collab zinakuja, watu watamuelewa kwamba Mahaba ametoka yeye kama yeye kama yeye. Yaani tofauti ilikuja kwamba bosi alitaka mimi nitoke mimi kama mimi, yani nisibebwe na mtu. Kwa sababu ukiangalia kama mtu kama Aslay, Aslay ana ukaribu mzuri sana na Shirko.
Kweli.
Mbosso ana ukaribu mzuri sana na Shirko.
Kweli.
Hakuna chenye kinaweza pingikana kabisa pale tusifanye kazi mimi na wale ndugu zangu, lakini kwamba bosi alitaka kwamba mimi nitoke mimi kama mimi. Unanipata?
Okay, kwa hivyo tutarajie 2020 ndio labda kolabo zako zitaanza kwenda international.
Ya, collab kama nilivyotangulia kwamba collab ninazifanya pale, lakini zipo chini ya maji, wanataka mimi nitoke mimi kama mimi. Kwa hivyo mwaka ujao ndio ningesema watarajie mazuri zaidi. Watarajie mazuri kwa sababu ninajipanga ndugu yangu, najipanga sana.
Kutoka kwa Ali Mahaba Boy umeweza kusikiza mambo kibao tumeongea naye kupitia Nani Mkweli, kipindi chetu cha Nani Mkweli Entertainment na Reignhood Media. So ni shabiki yetu kulike kwenye page yetu, kucomment na kushare na kila kitu na vitu kama hivyo. So Ali Mahaba Boy, labda kwa swali la mwisho kabisa, msanii gani ambaye saizi unaona Mombasa anafanya vizuri sana na labda unataka kufikia malengo yake, unaona kuwa da huyu jamaa yuko vizuri?
Mimi yani kusema kweli mimi sijifananishi na Mombasa kabisa. Yani siangalii Mombasa kiujumla. Lakini hivi nimeuliza kwamba ni msanii gani Mombasa mwenye yufanya vizuri. Mimi nikiangalia hivi namuona ndugu yangu Masauti anafanya vizuri, namuona Kelechi pia yupo vizuri, Amouri yupo vizuri, Chikuzee pia yuko vizuri. Kwa hivyo wapo wasanii wenye nikiangalia hivi, yani nataka kuwapita zaidi.
Okay, sasa saizi kutokea Amouri, Masauti, huyu mwingine uliomtaja, kutokea na kufanya collab saizi hapo, mtu gani wa kwanza utamchagua katika wasanii ambao kwamba umewataja?
Mimi nasema Amouri kwa sababu siku zote nishatangulia kufanya naye kazi.
Ndio.
Kwa hivyo naangalia mbele zaidi. Na si sema kwamba nitakwenda kwa Masauti kwa sababu kuna hivi. Naangalia Amouri kwa sababu Amouri ana flavor zaidi, najua nikiingia nikiimba kitu, yeye pia kuna kitu akikitia ile ngoma itazidi kuwa sukari zaidi. Naangalia Amouri kiufupi.
Okay, hayo si maneno yangu, ni maneno ya Ali Mahaba Boy, msanii wa kutoka hapa hapa 00 Count Mombasa. Tumezungumza naye story kibao kwenye Nani Mkweli kipindi chetu. Inafika muda wako vile vile niwakumbushe tu una comment, una like, una share, alafu nakwenda sawa. Lolo presenter mtu safi, mtu makini, Abdul Sini Baba Lozo wa Kiswahili. Niwakumbushe tu mjini duka ni moja kabisa. Leon's Boutique Human Hair, duka liko Bamburi Mtambo, kwa nguo kali kabisa, ma t-shirt, ma jeans, viatu kwa watoto na msimu wa sikukuu unapita pale Leon's Boutique Human Hair, alafu nakwenda sawa. Oi, usitoke. Thanks kwa wakati wako. Thanks for your time. Bye bye. Love you so much.